Mikono miwili juu. Alafu tunaenda kulia na kushoto, tunaenda kulia, tunaenda kushoto. David. Oh na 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 baby. Tuimbe nazo. Somebody say yeah. Hata kama penzi maji masafi niacheni. Hey. Ona yamenifika. Ingawa nitakonda. Hey. Ona kila dakika. Hey. Ukikucha kama kidalongoza mama eh. Hey. Akushinda sio heshima tu, hata na mwingie mwenzenu kupenda takata tamaa eh. Waache tabaki kuwa historia, japo sio na nini kung'ang'ania biashara na wala sisemi nitakushukia, japo moyo na ya nini kung'ang'ana? Unasema siwasiki, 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 unasemaje? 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 Kikubwa moyo mashine, kwa imani utapoa. Hii hali sio ya kudumu, kwa imani utapoa. Ni kwamba nimeumbwa kusahau, kwa imani hii hali sio ya kudumu. Kama kukupinga silishindikana. Bwana japo itanisumbua sumbua, itani mchanga kwenye kitumbua tumbua, waache ikabaki kuwa historia, japo anaya nini kung'ang'ania biashara hey, na wala sisemi nitakuchukia, japo moyo na ya nini kung'ang'ana ng'ang'ana, unasema somebody sema yeah. Sema yeah. Kama kupenda maradhi na kama kutangaza kupenda kosa hey, kama kupenda upofu sioni, ndo maana natangaza na kupenda wa mwisho kwa hey, sichepuki haupona nikue ukifika na yako kimenyoko na waiti hey, kifupi na kuonaga wangu moyo unauminya mami we, wangu moyo unauminya mami we, ah, mama Amina, hey, mama Amina we,
Ke tshwere show majozi ke banyana ba Limpopo o sa re tlela ka ditori re tshwere vibe bona mos Master KG 180 mos ha re tshoga re tšhabe le khausatse ke yane wa re bona ra face mos.
tena show majo hey, twende tena wanatamana wanaitama Master KG wanaitama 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 Nasu ayabo ayabo
Take a one.
Twende wangu moyo unauminya mami na we unauminya, wangu moyo unauminya mami na we, hey, mama Amina, twende tena mama Amina we, wote twende mama Amina, hey, twende twende tena mama Amina, hey, mama Amina we, hey, mama Amina, mama Amina we, twende tena mama.
Ayebo, ayebo, ayebo. China wana man, China wana man, China wana man.
Ni msanii ambaye kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, hatua zangu zimekuwa za haraka haraka sana. Kwa hiyo sina muda mwingi sana kwenye muziki. Kuna watu kwa mfano Darasa wanamfahamu na miaka mingapi? Mingi sana kwenye game, lakini ndio album ya kwanza kaitoa mwaka huu. So na nitatoa album pia kwa sababu ni hatua nyingine kwenye muziki na jinsi gani unaweza kuonyesha ukomavu kwamba natoa ngoma 21 au 30 zote kali. So album yangu mimi inakuja na mwaka huu pia itatoka. Yes.
Okay, video ya Asante imepokelewa vizuri sana lakini tofauti na video ya Mama Amina. Nafikiri ilikuwa mapi Asante?
Haikwama, lakini unajua Asante nilitoa audio ikakaa sana. So nilikuwa naamini kwamba huu ni wakati wa kupromote sound mpya kutoka kwa Marioo. Ndio maana nimeshikia sana Mama Amina na imeenda vizuri, na muziki kama Asante mimi sina pressure nao kwa sababu na experience nao. Ni nyimbo ambazo huwa zipo na watu huwa wanazipenda kila siku. Zinakuwa kama mpya. Lakini ya Mama Amina si Madefani inakuwa kama ya kupita tu. So zote ziko vizuri.
Kuna swali nataka tuweke sawa hapa. Kuna watu wanasema kwamba Marioo kuna mtu ana date naye, tena una date na Aliyah. Ili jambo lina ukweli ndani yake?
Hapana.
Kwa Marioo na Aliyah sio wapenzi kabisa.
Na hata sio mshikaji wangu pia, sio mtu ambaye niko naye karibu. Yeah.
Kwa tunaendelea mimi masi bado.
Niko tu na maisha yangu mengine ni fresh.
Kwa Marioo yuko single.
Siko single sana. Kwa mbali.
Au uko single sana? Kama inakuja na katai. Kwa baada ya Mama Amina tutegemee ngoma gani ambayo inakuja mbeleni ama korobo gani?
Nafikiri ni mwendelezo tu wa muziki mzuri. Kama ambavyo niliwaahidi, nilivyoenda South Africa nimefanya vitu vingi. So vimetoka vichache, bado vingine vinakuja. Kwa hiyo watu waendelee kukaa karibu na mimi na waendelee kuaminia kwamba naita lingine na bamiza.
Hivi Konde Boy bado mshikaji wetu pia.
Mwanetu.
Kabisa kabisa. Ila kama mshikaji umepungua kimtindo hivi.
Kabisa mwanetu. Ni mwanetu. Mimi sina sana ushikaji na wasanii wengi wengi tofauti na Young Lunya. Ndio ambaye mara nyingi tunakuwepo, hata mishemishe nyingine za kawaida huwa tunafanya. Lakini wasanii wengine wote tunakuwa kwa sababu ya kazi. So tukishamalizaga project kila mmoja anakuwa anaendelea na mishemishe zake mpaka kitokea kazi tushtuane tena.
Kwa karabu yetu na Harmonize ilikuwa mawapi mzee wangu?
Nafikiri itatoka. Juzi alivyorudi kutoka Ghana nilizungumza naye. Kwa hivyo mimi niko na mishemishe zangu nyingine na yeye yuko kwenye tour yake. Baada ya hapo tutakaa tutaitoa pia. Sitaki kusema kwamba inaweza ikawa ndio inafuata, lakini ipo kwenye plani ya kutoka pia. Yes, unajua kazi mkifanya watu wawili bwana, kila mmoja anakuwa na ratiba zake, kila mmoja anakuwa anataka ile ambavyo yeye anahisi ni sawa. So ndio maana mivutano inakuwa mingi, lakini tumefanikiwa kufanya ngoma, ni kitu kizuri, na najaribu kuangalia Watanzania wanavyo imagine nini kitatokea mimi na Harmonize. Lakini
Alizungumzia meno ambayo sasa hivi unaweka yeye alimzuru kwa mbali. Wewe hilo kwako ulichukuliaje kama ushauri kutoka kwa brother zako Diamond?
yeye ni mtu ambaye ana experience pia na hivi vitu kwa sababu muda mrefu anazo. Kwa hiyo inabidi nimsikilize na ushauri wake pia na ufanyia kazi.